Ni aje ni aje mabibi na mabwana, kama kawaida tunakutana tena kwenye segment yetu ya movie kali kabisa. Sasa leo nakwenda kuwaletea movie kali kabisa, inakwenda kwa jina la Bajrang Bhaijaan. Kaa na utulie unisikilize. Picha yetu inaanza kwa kuonyesha binti wa miaka 6 anaitwa Shahida katika vilima vya Sultanpur huko Pakistan. Kuna siku binti alikuwa anacheza zake, lakini ghafla akadondoka kwenye korongo. Jioni hakuweza kurudi nyumbani. Wanakijiji wakaamua kwenda kumtafuta. Baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, walimuona mtu kwenye korongo amejishikilia kwenye mti, anaomba msaada, kwani ameshinda hapo siku nzima kwa sababu ya matatizo yake. Asubuhi wazazi na majirani zake walikuwa wanazungumza ni kwa jinsi gani watamsaidia. Kuna mzee mmoja alisema wampeleke kwenye sanamu ya Sufi Saint huko Delhi, India. Familia waliamini kama wataenda sehemu hiyo ya kiimani italeta amani na furaha, lakini cha muhimu kabisa itafanya Shahida aweze kuongezea tena. Baba yake Shahida alikuwa ni mwanajeshi na amekuwa akipigana dhidi ya taifa la India na ana uhakika hatopatiwa visa ya kwenda India. Ilibidi tu asafiri na mama yake na walifanikiwa kufika salama. Walimaliza kuomba na hatimaye kupanda treni kurudi kwenye mji wao. Walivyokuwa wanarudi nyumbani, treni ilisimama ili kufanyiwa matengenezo kidogo. Wakati kila mtu amelala, Shahida aligundua kuna kondoo amekwama kutoka kwenye shimo. Hajafikiria sana kabla ya kwenda kumsaidia yule kondoo. Treni ikaanza kuondoka kabla hajarudi kwa mama yake. Shahida alijaribu kukimbilia sana, lakini treni ilimwacha nyuma. Alipanda treni nyingine ilikuwa imesimama pale kwa kujua itaenda uelekeo mmoja na ile nyingine, lakini kumbe ilikuwa inageuza na kuelekea Kurukshetra, India. Razia ambaye ni mama yake sasa akagundua mwanaye amepotea na kusimamisha treni. Maaskari walianza kumtafuta lakini hawakufanikiwa kumpata kwa sababu Shahida ameenda sehemu nyingine. Razia akakutana na mume wake ambaye pia ana wasiwasi na mwanaye na hawawezi kupata visa ya haraka kurudi India. Wazazi wake hawana njia nyingine zaidi ya kusali tu mtoto wao awe salama huko aliko. Sini inahama na kumwonyesha Shahida amepotea kwenye nchi nyingine na hakuna namna anaweza kuzungumza nao. Katika kusherehekea, aliona mtu anakula kwenye mgahawa mmoja hivi na alikuwa anaitwa Pawan Kumar na alikuwa mkarimu sana yule bwana. Alimkaribisha kupata naye chakula. Baada ya muda mchache akimtaka aongee, aligundua ni mtoto tu. Shahida alimaliza kile chakula na kuongozana na Pawan. Pawan alijua labda binti amepotezana na wazazi wake pale kwenye sherehe. Kwa hiyo alimwambia akae nje ya lile hekalu. Pawan aliamini Mungu wao wa Hanuman atasaidia Shahida kufika nyumbani, lakini Shahida hakuacha kumfuatilia Pawan. Pawan alimpeleka kwenye kituo cha polisi, lakini kwa vile hawezi kuambia taarifa yoyote kuhusu familia yake, polisi walisubiria tu mpaka mtu atakaposema amepotelewa na mtoto wake. Shahida alihitaji sehemu ya kukaa mpaka pale wazazi wake watakapopatikana. Pawan alimchukua na kwenda naye kwake. Walipokuwa wanarudi nyumbani huko Delhi, Pawan alimwambia Shahida anaweza kumwita mama kama ataongea kwa baadaye. Alimtajia miji mingi sana ya India na kumwambia kama anajua ni wapi wanakaa, lakini Shahida alikuwa anatingisha kichwa. Watu wengi kwenye basi walimsaidia, lakini hakuna aliyetaja mji tofauti na ya India. Walivyokuwa wanaongea, Pawan alisimulia ni kwa jinsi gani aliweza kuja Delhi kufanya kazi. Sini na hama na kuonyesha Pawan akiwa shule. Alikuwa wa kawaida sana kwenye mitihani yake shuleni. Wanafunzi wenzake walifanya udanganyifu, lakini yeye alikataa kabisa kufanya hivyo. Wenzie walifanya poa tu class, lakini yeye alikuwa na imani kubwa sana na Mungu na hatimaye alifanikiwa kufanya vizuri mitihani yao ya mwisho na kutaka kwenda Delhi kutafuta kazi. Alikaa na rafiki wa baba yake alipokuwa Delhi. Mzee Pande alikuwa mkorofi sana na hakuruhusu kabisa mtu wa dhehebu nyingine kuingia ndani kwake. Mtoto wa Pawan, Razika, alimpa Pawan kazi ya kufundisha katika shule aliyopo na kutokea kuvutiwa naye. Lakini tu kwa ukorofi wa baba yake Razika alimwambia Pawan ajenge nyumba yake kabla ya kumuoa binti yake. Kuanzia hapo wawili hao wanafanya kazi sana kukusanya hela na maisha yao yalikuwa ya furaha. Kila mtu kwenye gari alifurahia stori ya Pawan. Walipofika tu nyumbani walipokelewa na Razika na anafurahia kuwa Pawan anamsaidia yule mtoto, lakini Pande hapendelei kabisa yani, maana alihofia kuwa atakuwa ni dhehebu tofauti na lake. Lakini Pawan alimwambia kuwa yeye ni Hindu na kumuomba akae walau kwa mwezi mmoja. Shahida amekuwa akilia kila siku kwa kuwakumbuka wazazi wake, japo Pawan na Razika wanamjali kama mtoto wao. Kwa kuwa familia yao yote wanakula mboga mboga tu na Shahida alizoea nyama, basi hakuwahi kumaliza chakula. Kuna siku Pawan na Razika walimkuta kwenye nyumba ya Muislamu mmoja ambaye alikuwa anapika kuku. Pawan alimpeleka kwenye mgahawa mmoja jioni na kumwacha ale chochote anachotaka, japo dini yake hairuhusu kula nyama. Kuna siku alikuwa anapita sokoni, Shahida alichukua bangili, lakini kabla ya muuzaji kupiga teke, Pawan alimwambia azirudishe na kumwomba msamaha Mungu kwa kosa la kutaka kuziiba. Pawan alishangaa kumwona akiwa anasoma Kiislamu mbele ya Mungu wao. Pawan alihisi kabisa Shahida amemsaliti. Kwa nini hakuwahi kuwaza atakuwa na rafiki Muislamu? Lakini Razika alimwambia alikuwa binadamu kabla ya kuwa Muislamu, na alimwambia hapendi baba yake anavyowabagua watu kwa sababu ya dini na hataki Pawan awe kama baba yake. Pawan alielewa na alienda haraka kumchukua Shahida, lakini alikuwa ameshaondoka. Alivyokuwa anamtafuta, Shahida alitokea na kumkumbatia kwa nguvu. Sasa hivi alimkubali na kuacha kuhofia kuhusu dini yake. Usiku kulikuwa na mechi kati ya Pakistan na India. Familia nzima inaangalia na kufurahia timu yao ya India isipokuwa Shahida. Shahida alikuwa anashangilia Pakistan wakishinda na kwenda mbele kubusu bendera yao. Pawan alienda alipo na kumuuliza kama yeye ni wa Pakistan. Baada ya kukataa kuwa sio wa India, finally leo amesema yes. Pande alikasirika sana alipojua Shahida ni wa Pakistan na hakutaka tena aendelee kuishi pale. Pawan alimwambia atamrudisha kwao Pakistan. Walienda ubalozi wa Pakistan asubuhi yake, lakini hatoweza kuruhusiwa kama hana passport. Ishu ya Shahida hawajui hata jina lake la kweli, kwa hiyo ni vigumu kufanya chochote. Na kibaya zaidi, kuna maandamano yalitokea mbele ya embassy yao na kufanya process ya visa kufungwa kwa mwezi mmoja. Hatimaye mwisho Pawan alimpeleka kwa maagent wa kusafirisha watu. Agent aliahidi atampeleka, lakini alitaka kupewa rupia 100,000. Razika alimpatia ile hela waliokuwa wanakusanya ili tu kumsaidia Shahida. Asubuhi Pawan alimpeleka Shahida kwa yule agent na kumkabidhi, huku akiondoka akiwa analia. Alisikitika sana. Alipokuwa anarudi, alipita pale walipokuwa wanauza bangili na alichukua moja, kwani anajua Shahida anapenda. Alivyorudi pale kwa agent, alijua kuwa agent amemsaliti. Alikuwa anampeleka Ovel na alikuwa anataka akamuuze kwa wanaojiuza. Pawan alikasirika sana na akikumbuka hela ameitoa wapi, akamrusha yule agent kwenye dirisha na kumrudisha Shahida nyumbani. Pawan alichukua maamuzi ya kumpeleka mwenyewe. Alipaki mabegi yake na kuanza safari. Njiani alikutana na maagent wa siri, anaitwa Ali. Amekuwa akisafirisha watu wengi sana. Aliposikiliza stori ya Shahida alikubali kuwapeleka bure kabisa. Walipofika kwenye mpaka wa Pakistan, Ali aliwaacha na kukimbia. Pawan hakutaka kwenda bila kuuliza. Maaskari walianza kumpiga. Wakati huo Shahida anaangalia huku analia, hajui atafanya nini. Pawan alipretend anacheka ili tu Shahida asiwe na wasiwasi. Baada ya kujua sababu ya yeye kuja pale, walimruhusu kufanya anachotaka ndani ya dakika 10, lakini hakwenda kwa sababu hakuruhusiwa. Alipigwa tena na hatimaye waliruhusiwa kuendelea na safari yao. Siri inayofuata, wapo zao mgahawani, Shahida aliiba vitu vya polisi na kuhisi ni bangili. Polisi waliona na kumpeleka Pawan jela, wakahisi ni mpelelezi wa Kihindi na wakamripoti kwenye habari. Maaskari walimuuliza Pawan, lakini waligoma kabisa kuelewa alichokuwa anasema. Ghafla Shahida aliona picha kwenye kalenda na kutoa ishara kuwa ni kijijini kwao. Pawan alifurahi sana mpaka pale tu polisi alipojaribu kumshika Shahida. Alishindwa kuzuia hasira zake kabisa na kumpiga yule polisi. Alianza kuwashambulia, akawashambulia na hatimaye alifanikiwa kutoka pale. Ndani ya gari alimuonyesha kondakta sehemu anapoenda. Baada ya kugundua ni mtu mwema, watu wote kwenye gari walimsaidia. Walimficha yeye na Shahida juu ya gari na polisi walipokuja kumtafuta. Usiku ule ilibidi wajifiche kwenye msikiti. Kiongozi wa dini aliwasaidia pia kutoka kwenye mikono ya polisi. Mmoja wa wanafunzi wa yule kiongozi aliona Switzerland kwenye ile picha Shahida alikuja nayo. Yule kiongozi aliweza kuwatoa kwenye ule mji bila ya polisi kujua. Pawan sasa hivi yupo kwenye jamii ya Waislamu na anashangaa namna ya uvaaji wao. Aliomba msamaha kwa Mungu wake, lakini yupo tayari kufanya chochote kwa Shahida. Kwa siku chache wale Wasamaria waliwapeleka kwenye sehemu mbalimbali wakiulizia watu kama wanamjua Shahida. Nawab anaandika stori nzima ya Shahida. Alijaribu kuiuza habari hiyo kwenye vyombo vya habari, lakini waliikataa. Kuna siku alienda kwenye msikiti mkubwa sana na kumkuta polisi anawatafuta. Nawab aligundua kuwa rafiki yake ametumiwa na polisi kujua wako wapi. Walianza kukimbia mbali na msikiti na kumpa cameraman taarifa za uongo kuwapoteza maaskari. Walipokuwa wametulia wanaangalia walichochukua, Shahida alimtambua mama yake kwenye video moja walioichukua. Waliona akiwa anaenda kwenye basi moja hivi na kwenda kwa dereva siku inayofuata na kuwatajia vituo vyote, na kimoja ni Sultanpur ambacho Shahida alijibu ndiyo kwao. Nawab na Pawan walikumbatiana kwa furaha kwa kujua wanapoelekea, huku Nawab akipandisha dokumentari yake aliyokuwa anaichukua ya Shahida na Pawan. Mapolisi walifanikiwa kujua ni wapi walipo. Wakiwa njiani, magari yalisimamishwa na kukaguliwa. Pawan akaona isiwe kesi, akaruka kwenye gari akafanya kama anakimbia. Wakati huo Jawan anampeleka nyumbani kwao. Sini inayofuata inamuonyesha Shahida anamkimbilia mama yake kwa furaha, ambaye alikuwa na furaha nyingi sana za kumuona tena mama yake. Upande wa pili, Pawan amekamatwa na anapigwa na mapolisi. Documentary ilienda hewani YouTube na vyombo vikubwa vya habari vilianza kuichapisha stori hiyo. Watu walijua kuwa Pawan sio spy na amefungwa jela kwa kumsaidia mtoto mdogo. Wahindi na Wapakistan waliamua kumsapoti kwa pamoja, lakini maafisa wa Pakistan walimgomea na kuendelea kumpa kipigo. I say, walimtesa kisawasawa, walimtesa vya kutosha, yani ilikuwa inatia huzuni sana. Nawab alikuja tena na video nyingine na kuwaomba watu waende mpakani kuhakikisha Pawan anafika nyumbani. Mpango ule ulifanikiwa, kwani watu wengi walikusanyika. Razika na familia yake walikuwa miongoni mwa watu walioitikia wito. Maaskari walimwachia Pawan huku kila mtu anashangilia wakati Pawan anarudi nyumbani. Tunamuona Shahida akipunga mkono tu kwa kuwa hawezi kuzungumza, lakini ghafla alitamka neno mama, jina ambalo Pawan Alitaka muite walipoonana. Mkusanyiko wote ulikaa kimya. Wakati huo Shahida anamuaga. Pawad aligeuka na kubaki na mshangao. Movie yetu inaishia pale, wamekimbiliana na kukumbatiana kama kawaida. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare hii movie kali ili uweze kupata stori kali zenye ujazo wa kutosha. Kulikuwa na mimi msimulizi wako Chief Zumbe, chief wa muda wote. Mpaka wakati mwingine, chao.